Niwahakikishie magovernors wetu wote ya kwamba as an administration we are great believers in devolution and we are going to support devolution.
Sisi kama jamii ya Tuluroba ambaye tuko na karibu household 1000 na wale, kwa sababu ya shida ya maji hapo awali, kama vile mnajua wakati ya mbeleni pia kulikuwa na kiangazi kubwa mrefu sana, watu walipata shida mingi ya maji. Kwa hivyo sisi kama komiti ya msikiti tukashikana na wenyeji, tukakaa mkutano, tukaomba ofisi ya Wasonyiro watusaidie hii mradi ya maji hapa, tukapeana hii compound yetu. Kwa hivyo wao pia wakakuja kuangalia, wakaona shida yetu ya maji, kwa sababu hapa pia sisi watoto wetu wakina mama mara mingi wanaenda kwa ile kisima ya huko mbali. Kwa hivyo ndio wakatupatia hiyo maji, wakatuchimbia kisima, wakatuwekea equipment, wakatuwekea solar. Sasa tuko na maji 24 hours.
Hii maji imetusaidia sana. Tulikuwa tunateseka sana juu ya maji, hatuna maji, tuko na shule, tuko na madarasa hapa, tulikuwa tumeteseka sana. So hata watu wa water pia wametusaidia. So wakaona venye tunahangaika, wamama tunaenda tunashota maji mbalimbali, tunabeba kutoka Wasonyiro mpaka nyumbani, na ni distance kubwa sana kutoka hapo. So wametuonea huruma, wakakuja wakatuchimbia. Tunashukuru pia wao, tunashukuru sana sana serikali yetu wa Kenya Kwanza, tunasema asante sana. Saa hii tuko sawa, tunaoga vizuri, tunafanya usafi yetu vizuri. Si unajua sisi wamama tunapenda usafi sana. So tunashukuru sana kwa hiyo.
Tumesaidika, basi watu wamefurahi. Sasa tunashota maji vizuri, tumepata kwa rahisi sasa. Sasa unajua kuna wakati wa mama asubuhi tunakuja kushota saa 10 hivi. Tunashukuru serikali ya Kenya Kwanza kwa manifesto yao si wamesema watatengeneza maji kila mahali, ndio hiyo sasa tumepata.
Vile maji hii imetobolewa hapa, hata ugomvi yetu na wamama imeisha, kwa sababu sisi tunaweza tawadha maji na 3 liter, 5 liter. Mama anauliza ile maji ulimwaga ama ulifanya nini? Lakini tangu maji imekuja, hata ugomvi wa mama na sisi imeisha. Watoto ya shule mara nyingine wanaambia walete maji ya watoto, shule iko hapo primary, watoto wanakosa. Hata nyumbani kama hakuna maji, watoto watatoa maji wapi? So hiyo mradi tunashukuru serikali yetu na serikali kidogo ya Wasonyiro. Maji tunapeana sadaka, hakuna mtu analipishwa, maji ni free, sadaka hata kwetu hakuna pesa tunaitishwa kulipa wale ya kusimamia maji kitu yoyote. So tuko namna hiyo, tumeshukuru, tumesema asanti. Kama labda itakuwa na shida ingine pump kuharibika ama nini siku ingine, lakini kwa sasa tuko sawa.
Tuko na vijana wengi hapa Isiolo, mumesikia vijana wengi wanahangaika na madawa ya kulevya, vijana wengi wanahangaika na ulevi. Tatizo kubwa ni kwa sababu tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana ajira, hawana biashara, hawana mpango yeyote. Sisi wote ambao tuko na nafasi ya ajira pia tutachangia kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wa Kenya ambao hawana ajira, kupitia kwa program ya housing tutapanga ajira milioni 1 every year katika taifa letu la Kenya kwa mpango ya housing katika taifa letu.
Kwa hii site ya manyumba, mimi ni mtu ya mkono, nafanya na fundi. Na venye tunafanya na fundi nafurahi sana, na katika hapo bado najifundisha kufanya kazi na fundi. Fundi naye ananionyesha fanya hivi, kama sasa kijiko kama hii, ananionyesha funga hii joint, fanya hivi. Lakini kwa hii mradi tunafurahia sana kwa hii kazi ya Ruto. Tunafurahi sana sababu ile shida yote itatokea. Kwa mfano kalamu umekosa mtoto, kitabu ama nini ama kulipia shule, iko sawa kabisa. Sasa tunafurahi kabisa.
Tukasikia ya kwamba kuna mradi imekuja katika Isiolo hii Wadi ya Burat, ndio sasa ndio tukakuja kuuliza kazi, na ndio sasa tukakuja tukaingia kazi na tunachapa kazi vizuri. Nafanya hapa kwa site nikiwa kama mtu wa mkono. Kwa hivyo inatusaidia kulea watoto na hata kuwasomesha, kuwalipia fee na chakula ya kila siku.
Nilisikia kwamba mradi ya Isiolo ni ya Ruto, ndio nikasema hapana, sababu sina ajira, wacha nikaende pale at least nipate ajira, nilishe familia, wakule wafurahie kwa ajili ya kazi ya Ruto. Mimi mwenyewe ni fundi na ni fundi wa masonry. Nimefunza fundi kadhaa hapa kazi na naona wanaendelea vizuri. Tunashukuru kwa ajili ya kazi hii ambayo iliamshwa hapa. Mradi kaa hii inasaidia familia yangu kukula, kung'ara, pia hata na kujenga nyumbani, kununua mifugo ndogo ndogo, at least nikitoka hapa nikuwe na kitu nyumbani.
Kwa hii site mimi ni steel fixer na nilikuwa na foreman wangu, ndipo alinijuza kuna kazi mahali kama tunaweza kuja na tufanye kazi huko, nikaona nikuje kazi. Kama kwa saa hii tunatengeneza chuma za beams, tuko third floor, tunatengeneza chuma za dari ambaye ndio slab, ndio tukimalizia tuende kwa fourth floor.
Kazi ya plumbing kwa huu mjengo inahusika na mambo ya piping ya maji, na tunafanya drainage ya choo na maji ya waste ya bafu. Affordable housing iko na chance ya mtu ambaye amemaliza shule na anataka experience, tunawakaribisha. Na hapa pia kuna mwanafunzi ambaye tunamfunza plumbing, alimaliza shule, yuko kwa tuseme practicing. Huu mradi wa affordable housing ulinisaidia sana kwa sababu nafanya kazi na kila Saturday unapata kile ambacho umefanyia kazi, unatumikia familia na nyingine pia inakuwa upkeeping ya kwako.
Tunataka tupange mambo ya kilimo ili tuondoe aibu ya njaa, na tumeweka pesa kwa mambo ya fertilizer, tuzalishe chakula ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Si bei ya unga itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula jameni? Ama namna gani, watu wa Isiolo? Na hiyo ndio kazi mimi ninafanya.
Nimefurahia hii fertilizer ya serikali. Mbeleni tulikuwa tunanunua fertilizer 7000, for now tunapata na 2500. Hii imetusaidia, hiyo deduction ya 4500 imetuokolea mahali. So fertilizer yenyewe sijaona ikiwa mbaya, nimeitumia mara ya kwanza, nimeona iko na some production, si mbaya. So it is advantages kwa watu hustler kama sisi, si mbaya. Mostly naitumia kulima kitunguu na mahindi na nyanya. Hiyo ndio ile kitu tunalima hapa Isiolo. Kuna watu wa Federal Agriculture, muna register kwao, then wanatuma message kwako. Unapata message ndio unaenda kununua nayo kwa NCP. Huwezi nunua bila hiyo message ya NCP unless ukuwe registered to one member of agriculture.
Nimekujia fertilizer hapa Isiolo Cereals Board, nimepata mifuko yangu mbili. Imesaidia sana wakulima kwa sababu kuna mwenye hakuwa anafikia hiyo bei na hakuwa anapanda na fertilizer na mapato ilikuwa chini sababu hajaweza kupata hiyo fertilizer na hiyo bei ya juu, na hatapanda na fertilizer, atapanda tu na mbolea zake za ng'ombe huko na mapato itakuwa chini. Kwa hivyo serikali imetusaidia sana kwa kututeremshia fertilizer ikafika 2500. Wakati tunakuja tunapata mtu anapata kuchagua ile fertilizer anataka. Kuna wale walikuwa wanauzwa na broker sababu hawezi kufika kwa kituo ya NCPB yeye mwenyewe kwa Cereals Board. Sasa katikati hapo watauziwa kwa barabara huko kwa maduka ya mahali anaishi. Lakini sasa fertilizer imeletwa mpaka kwa mashinani, mahali watu kwa kila kijiji fertilizer imejaa huko. Sasa tunashukuru serikali sana na hiyo imesaidia sana. Kila mtu atakuwa analima na fertilizer ya serikali.
From July alone mpaka saa hii tumeserve 3,827 farmers for planting fertilizer. Na ile tulireceive kuanzia hii season July 1st ni 10,080 to date mpaka what we have, including what we have now in the store. For this season only, we have received 10,080 bags. We have sold 5,376. We tell the farmer we have this and this.
So ye mwenyewe ndiye anachagua ile type anataka, sababu ina depend na mkulima choice yake. So in the portal anachagua kama ni OCP, kama ni Mavuno na kama ni Yara Blend anapatiwa.
Hii barabara wakati haikuwa, kulikuwa na shida, haipitiki, kienda mpaka hii barabara kwanza inapita mpaka kiwanjani, ina connect na Tuluroba. So imetusaidia, imefanya connection mingi sana na watu wa bike hivi, inatusaidia sana kwa sababu mabike kama hizi zetu sasa zinapita, imetuokolea mzuri sana. Sasa hii tunaweza peleka watu vizuri na tunarudi mzuri bila matope. Hata consumption ya fuel inakuwa ni less. Yeah. Consumption ya fuel inakuwa ni less. Imetusaidia mzuri.
Tunashukuru sana national government kwa kufanya kazi mzuri. Mbeleni tangu kabla ya hii national government wajatengeneza hii barabara hapa kwa haipitiki, kwa matope mbaya. Unaona? Huwezi pita hata kutoka mpaka Huduma Center hapa. Jua barabara ni mbaya, lazima unapita ile barabara ya hiyo ya Kabros then uingie na hapo. Lakini kwa saa hii tunashukuru sana na national government kwa kutengeneza barabara mzuri.
Hii njia yenye sahii tuko katika inaitwa Treasury Road ya? Ilikuwa njia mbovu, ilikuwa na pothole moja kubwa hapa na ilikuwa na kimlima na ilikuwa poor drainage, maji ilikuwa na keti. Hizi manyumba zote maji ilikuwa naingia, na mbeleni gari moja ikija na pikipiki haikuwa inapitana. Saa hizi tunaona ni gari mbili, iko na pedestrian walk. Tunafurahi hii njia ilipotengenezwa. Si njia peke yake imeshikanisha na main highway na the other one yenye inatoka county na hii yenye inaenda Kenha. Kuna ile ya Hidaya na kuna ile yenye inaenda mpaka Cherry House. Kwa hivyo imefungua upande hii ya Wabera Ward. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali kwa sababu hii njia mostly imekuja na drainage.
Maduka yetu ilikuwa inakaa vumbi kila wakati, au wamama wakikatakata sukuma hapo na mboga kila wakati ulikuwa unakuta ni vumbi. Hata vyenye ulikuwa ukiwa hapo kama uko kwa kinyozi, sometimes lori ikipita inabidi hata mrudishe milango. Ukiweka sukuma hapo kwa dakika kidogo zimekuwa vumbi, zimekuwa vumbi. Lakini vyenye walikuja wakatuwekea hivyo, imetusaidia sana. Imeconnect pia library, watoto wa hii area wanapoteremka pale library wanateremka kwa njia ambayo iko mzuri, si kama vile ilikuwa zamani. Na pia wale wanataka kufika works, imekuwa za short sana kutokea pale. So ninaona sana imekuwa muhimu sana na imetusaidia sana. Na najua tukiendelea kujengewa barabara zingine hivyo hapa mji wa Isiolo tutakuwa mzuri sana na Isiolo yetu itaweza kuendelea na kukua.
Kitambo ilikuwa ina take time hata kufikia mtu. Kuna wakati kuna mama alikuwa na mjamzito, sasa hii mama alikuwa kwa labor pain, tukatumwa taxi tuende tumchukue. Barabara sasa vile ilikuwa mbaya, tulishindwa kufikia yule mama, ilibidi awekwe kwa wheelbarrow, awekwe kwa blanketi blanketi, ndo aletwe kwa barabara kubwa. Lakini sasa hii tunashukuru na tungeomba hata zaidi. Saa hizi nikiitwa na mgonjwa nimpeleke kama hospitali hivi, naweza mfikia kwa haraka sana, na pia si kama mbeleni. Saa hii na save time pia, tamfikia haraka sana.
My support for devolution, therefore, anchored on the understanding that the flourishing of our grassroots is a precondition to national economic transformation, and that bottom-up sharing of duties and benefits, obligations and rights is the fundamental common denominator of both the devolved system of governance and our bottom-up economic transformation agenda.